Kutatua changamoto za wamachinga sambamba na ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya 2020-2025, dira ya maendeleo ya taifa ya mwaka 2025 inatuelekeza kujenga uchumi unaoakisi hali halisi ya Mtanzania kwa kukuza pato la taifa kupitia viwanda vidogo vidogo na biashara ndogo ndogo. Kwa hiyo ili Tanzania ifike kule ambako tunataka kufika kiuchumi, wafanyabiashara wadogo wadogo ni sehemu muhimu ya kuiwezesha Tanzania kusonga mbele. Na nilikuwa naangalia takwimu za haraka haraka, taarifa zinaonyesha wafanyabiashara wadogo Tanzania wanaajiri takribani watu milioni 31. Hiyo ndiyo nguvu ya machinga, nguvu ya wafanyabiashara ndogo ndogo, kwa sababu tuko watu milioni 60. Na nilikuwa naangalia takwimu za taasisi ya takwimu ya taifa, Watanzania wenye umri wa miaka 15 mpaka 64 ni asilimia 52. Kwa hiyo ukiangalia tulioajiriwa kwenye sekta rasmi hatufiki hata milioni 2. Kwa hiyo ndio maana unakuta 31 milioni, milioni 31, kama sio kilimo basi ni biashara ndogo ndogo na huduma ndogo ndogo. Kwa maana hiyo wafanyabiashara wadogo ni nyenzo muhimu katika kukuza uchumi kwa kuwa zinaajiri watu wengi, lakini pia kwa sababu wafanyabiashara wadogo ndio wanafanya wananchi kupata bidhaa na huduma kwa karibu, muda mfupi na kwa haraka. Unajua machinga kitu unakichukua pa umepata. Kwa hiyo uwepo wetu hapa ni kutaka tena ndugu zangu wa machinga wa Morogoro na Watanzania nzima kwamba serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan itaheshimu, itathamini na kukuza shughuli za wafanyabiashara na watoa huduma wadogo wadogo ikiwemo kwa machinga.
Manispaa ya Morogoro inakadiriwa kuwa na wamachinga 781 ndani ya mitaa ya mji waliotambuliwa. Tazama jedwali hapo chini katika hiyo taarifa. Idadi hii ni ya wale waliotambuliwa katika mpango maalum huu unaoendelea. Ikumbuke kwamba wamachinga wamekuwa wakifanya biashara hata nje kidogo ya mji huu, na hivyo tunaamini idadi yao itakuwa kubwa kutokana na ukubwa wa kundi hili, kwani wakati wa zoezi hili la uhakiki linaendelea walijitokeza wajasiriamali 254 ambao walijiorodhesha na wanasubiri kuhakikiwa maeneo yanayofanyiwa kazi. Mheshimiwa Waziri, kwenye taarifa yetu kuna jedwali linaloonyesha aina ya biashara na idadi yao na jumla yao ni 781. Waheshimiwa mawaziri wetu, manispaa kwa kutambua umuhimu na kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, manispaa kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa wilaya na viongozi wa machinga, yani manispaa, wilaya na taifa, baada ya majadiliano ya kina walikubaliana kuanzisha ujenzi wa mabanda kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo, yani wamachinga. Mpango huu uliasisiwa na kupitia kikao cha tarehe 27 mwezi wa 7 2021 kwenye jengo la mkuu wa mkoa, ukiwa na lengo la kutatua changamoto mbalimbali kama ifuatavyo. Moja, kuondoa msongamano wa wafanyabiashara katika maeneo ya barabara za kwa Mrosa, Islamu, Mlapakola, Maisha Plus, Jamatini, Luna, Uhuru, Madaraka, Masika, Faya, CRDB, Shani, Mashujaa na maeneo ya Msamvu. Mbili, kuwaletea wafanyabiashara wadogo katika eneo moja ili kuwa na mzunguko mzuri wa kibiashara. Tatu, kuongeza mzunguko wa biashara katika eneo la soko la Chifu Kingara. Nne, Kuondoa changamoto ya wafanyabiashara kukosa maeneo rasmi ya kufanyia biashara. Tano, kurasimisha biashara za wamachinga ili ziweze kukopesheka na taasisi za kifedha kwa lengo la kukuza mitaji yao na kujikimu kiuchumi. Sita, kuongeza wigo wa makusanyo ya mapato kwa halmashauri ya manispaa ya Morogoro baada ya kuweka mpango rasmi wa halmashauri. Kwa sasa wafanyabiashara hawa hawachangii chochote katika maeneo yaliyotajwa. Waheshimiwa mawaziri wetu, manispaa ya Morogoro kufikia leo tumefanikiwa kutengeneza jumla ya sehemu, yaani mabanda 652 ya aina mbili ya saizi tofauti, yana uwezo wa kuchukua wafanyabiashara 468. Mabanda hayo ni yale yaliyofunikwa kwa bati na mengine yako wazi. Hivyo kwa mabanda haya yanayochukua watu wa namna mbili katika kizimba kimoja yana gharama ya shilingi 476,800 na moja ni shilingi 238,400 kwa kibanda kimoja. Mpango huu wa kutengeneza vibanda vya wafanyabiashara wadogo unakadiriwa kuwanufaisha wamachinga 800.
Tukufu sana. Leo ni siku yetu ni nzuri sana. Ni kwa mara ya kwanza machinga tunakuwa na ugeni mkubwa. Kuna waziri wa viwanda, waziri wa TAMISEMI, Mheshimiwa mkuu wa mkoa Martin Shigela, baba yetu, mlezi wetu, ndiyo mpambanaji wetu na ndiyo jembe letu. Nipende kusema ndugu zangu wa machinga, ilikuwa ni tarehe 16 mwezi wa 6 tulifanya kikao na mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa Martin Shigela, na mimi ndiye nilikuwa jaji wa kuulizwa maswali. Niliambiwa, mwenyekiti wa machinga, tunaomba tukuulize swali. Je, unalipenda eneo hili au ulipendi? Nikasema kwa sauti ya unyonge, nalipenda. Na leo imekuwa. Makofi tafadhali kwa viongozi wetu. Ndugu waziri wa TAMISEMI, niliyoko hapa mbele ni mwenyekiti wa machinga mkoa wa Morogoro Faustin France, kwa jina maarufu White, kwamba Mheshimiwa Waziri, ili eneo tuliliomba sisi, na bahati nzuri wakati anakuja kiongozi wetu DC ni mtu wa kwanza kukutana naye mimi, tukafanya mazungumzo, na haya matunda unayoyaona ni kutokana na ushirikiano wa kwangu mimi pamoja na yeye, tukafikia hapa tulipofikia.